Kuna watu wana tabia na bahati mbaya tumeanza kusikia ikiongezeka sana nchini kwetu, watu wanatapeliwa sana. Lakini wanatapeliwa kwa nini? Kwa sababu watu wengi wameanza kupenda vitu vya bure, vitu vya mteremko mteremko hivi. Unadanganywa kwamba umeshinda bahati nasibu katika mazingira ambayo hujacheza bahati nasibu. Halafu unaanza kupelekwa taratibu, unaambiwa fanya hichi, nenda hichi, nenda hichi. Hata kujiuliza tu kwamba mimi sikucheza bahati nasibu, inakuwaje naambiwa nimeshinda bahati nasibu? Unapotumiwa jambo mtandaoni, hebu tafakari kabla ya kufungua. Usikimbilie tu kufungua. Bahati mbaya inawezekana tuna tabia ya kupenda umbea. Ukipata jambo unakimbia moja kwa moja. Ukipigiwa simu, ziko simu nyingi sana zinapigwa mtandaoni na watu wanajifanya watoa huduma. Usiamini simu yoyote. Kama sio simu namba 100 na mtu akajifanya yeye ni mtoa huduma, tafadhali usiamini. Ukiona kuna dalili zozote za utapeli au jambo usiloliamini mtandaoni, tunayo namba 15040. Nitarudia 15040. Usalama mtandaoni unaanza na mtu binafsi. Niwatakie kila laheri katika matumizi bora na salama ya mtandao. Sisi kama sehemu ya dunia tunatamani kwamba sisi pia tuwe sehemu ya kufanya ulimwengu wa kimtandao uwe salama. Tukiutumia vizuri, tutafanya vizuri, itarahisisha maisha yetu, itaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wetu na shughuli zetu zitakwenda vizuri.